Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba hatukupokea roho ya woga. Hatukupokea roho ya woga. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tutasoma waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo 1 mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo 1 mstari wa 7. Anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Tarudia tena, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi, na ya moyo wa kiasi. Kwa tunaposoma kwenye waraka ambao Paulo anamwandikia Timotheo, tunaona Mungu anaweka wazi kwamba roho ya woga yeye hakutupa. Maana Mungu hakutupa sisi roho ya woga, hakutupa sisi roho ya woga. Na kama Mungu hakutupa roho ya woga, maana yake kila wakati unapokuwa na woga, ujue kwamba hiyo roho ya woga haijatoka kwa Mungu. Haijatoka kwa Mungu, inatoka kwa shetani. Sasa maana Mungu hakutupa sisi roho ya woga, bali alitupa roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Na chochote ambacho Mungu hakutupa manake hatuna. Na kama unahisi roho ya woga, maana yake hiyo roho ya woga inatoka kwa adui. Roho ya woga ikimtawala mtu inadhoofisha imani. Roho ya woga ikimtawala mtu inadhoofisha imani. Inadhoofisha imani. Na huwezi kuishi maisha ya ushindi endapo ana roho ya woga. Roho ya woga ikimtawala mtu hawezi kuishi maisha ya ushindi. Ukiwa mwoga huwezi kuishi maisha ya ushindi. Na ndio maana adui huwa anaachilia roho ya woga ili kuhakikisha kwamba imani yako inakuwa dhaifu, ili kuidhoofisha imani yako, ili kukufanya wewe usiishi maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi. Maandiko yameweka wazi kwamba Mungu hakutupa roho ya woga. Hakutupa roho ya woga. Hatuwezi kuishi maisha ya ushindi endapo roho ya woga inatenda kazi ndani yetu. Hatuwezi kuishi maisha ya ushindi endapo tumetawaliwa na roho ya woga. Hakutupa roho ya woga. Mungu hakutupa sisi roho ya woga. Alitupa roho ya nguvu, ya upendo na moyo wa kiasi. Kwa chochote ambacho Mungu hakutupa hatuna. Hatuna. Kila wakati uoga unapokujia, ujue kwamba huo uoga, hiyo roho ya woga imetoka kwa adui. Na lengo la kuachilia roho ya woga kwako ni ili kuidhoofisha imani yako, ili kuhakikisha kwamba wewe huishi maisha ya ushindi. Hatuwezi kuishi maisha ya ushindi kama tukiwa na roho ya woga. Hata tunapokwenda mbele za Mungu, tunataka kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Hata tunapoomba, tunahitaji kuomba kwa ujasiri. Tunahitaji kuomba kwa ujasiri. Ndio maana mara nyingi Mungu alikuwa anawaambia wana weze kwamba msiogope, msiogope, kwa sababu anajua kuna athari katika kuogopa, kwamba tukiogopa hata miujiza ambayo Mungu alikuwa anatarajia kuifanya haitaweza kufanyika. Hakuna muujiza wote ule ambao unaweza kufanyika kama ukiwa umejaa woga, kama ukiwa umejaa woga. Kwa hiyo roho ya woga ni ya kuikataa kwa jina la Yesu. Roho ya woga ni kuipinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila wakati roho ya woga inapokujia, ufungue kinywa chako na kukiri ya kwamba mimi sikupokea roho ya woga. Mungu hakunipa mimi roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Roho ya woga ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya woga ni kuipinga kwa nguvu zote, maana huwezi kuishi maisha ya ushindi ukiwa na roho ya woga. Huwezi kupokea muujiza wako ukiwa na roho ya woga. Ukiwa na roho ya woga. Roho ya woga haitoki kwa Mungu. Roho ya woga inatoka kwa adui. Maana Mungu hakutupa sisi roho ya woga. Hakutupa sisi roho ya woga. Mungu alikwisha sema kwamba usiogope. Mungu alikwisha sema kwamba usiogope. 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 Anajua kabisa kwamba ukitawaliwa na roho ya woga, haijalishi ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kutenda kwako, hakitaweza kutendeka, hakitaweza kuthibitika.
Pamoja na kuwa Mungu ana uwezo wa mambo yote, pamoja na kwamba Mungu anatupenda, lakini roho ya uoga ikimtawala mtu, chochote ambacho Mungu alikuwa amekusudia kufanya kwake, kuna uwezekano mkubwa kisiweze kutokea. Mungu anatutaka tuwe majasiri. Mungu anatutaka tuwe majasiri. Alimwambia Yoshua, usiogope, uwe hodari na moyo wa ushujaa, na moyo wa ushujaa mwingi, maana wewe ndio utakaowavusha, utakaowaingiza wana wa Israeli kwenye nchi ile ya ahadi. Wewe ndio utakaovusha wana wa Israeli mto Yordan. Uwe hodari. Kwa tafsiri nyingine, Yoshua angeogopa, asingeweza kuwavusha wana wa Israeli mto Yordan. Mto Yordan. Ushindi unatokea kwa wale ambao ni majasiri, kwa wale ambao hawana uoga. Pia tunaposoma kwenye Mithali 28 mstari wa kwanza, anasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Bali wenye haki ni majasiri kama simba. Bali wenye haki ni majasiri kama simba. Mwingine ataanza kujiuliza kwamba mwenye haki ni nani? Maandiko anasema pia kwenye Wakorintho wa pili 5:21, Wakorintho wa pili 5:21 anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kama wewe umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tambua kwamba wewe ni mwenye haki. Na kama wewe ni mwenye haki, maandiko amesema kwamba wenye haki ni wajasiri kama simba. Wenye haki ni majasiri kama simba. Roho ya woga sio sehemu yako. Roho ya woga haitakiwi kupata nafasi kwenye maisha yako. Hutaweza kuishi maisha ya ushindi endapo umetawaliwa na roho ya woga. Hutaweza kufanikiwa kwenye mambo mbalimbali endapo umetawaliwa na roho ya woga. Endapo umetawaliwa na roho ya woga. Mungu anatutaka tuwe majasiri. Mungu anatutaka tuwe na ushujaa. Mungu anatutaka tujae ujasiri ndani yetu. Anasema maana Mungu hakutupa sisi roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Kwa roho ya nguvu inatenda kazi ndani yako, roho ya upendo inatenda kazi ndani yako, moyo wa kiasi unatenda kazi ndani yako. Roho ya woga haitakiwi kupata nafasi ndani yako, ni kuipinga kwa nguvu zote. Kumbuka kwamba ukisikia woga, sio kwamba woga utaondoka hivi hivi tu, kwa sababu woga ni roho. Maandiko yamesema roho ya woga ni roho, kwa unatakiwa kuishughulikia kiroho. Unatakiwa kuishughulikia kiroho. Na kumbuka tumepewa jina la Yesu, jina linalopita majina yote. Ni kuipinga roho ya woga kwa jina la Yesu, ni kuikataa roho ya woga kwa jina la Yesu, ni kuing'oa roho ya woga kwa jina la Yesu. Anasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Wewe kama umeokoka ni mwenye haki, ni vema kufungua kinywa chako na kusema kwamba mimi ni jasiri kama simba, mimi ni jasiri kama simba, hakuna cha kunitisha chini ya jua. Roho ya woga mimi sina, maana sikupokea roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kila wakati roho ya woga na woga unapokujia, fungua kinywa chako na kukiri neno la Mungu. Fungua kinywa chako na kukiri neno la Mungu. Fungua kinywa chako na kukiri neno la Mungu. Kukiri neno la Mungu na kuikemea hiyo roho ikuachie, iondoke katika jina la Yesu. Ukikaa kimya, roho ya woga haiwezi kuondoka. Ukifungua kinywa chako na kukiri kile ambacho Mungu amesema, Mungu amesema. Kila wakati woga unapokujia, fungua kinywa chako na kukiri kwamba mimi sikupokea roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kiri kwamba mimi ni jasiri. Pili, kiri kwamba mimi ni jasiri kama simba. Kiri kwamba mimi ni jasiri kama simba. Mimi ni jasiri kama simba. Ninaipinga roho ya woga kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninang'oa roho ya woga ndani yangu kwa jina la Yesu. Roho ya woga haitatawala maisha yangu. Ninakataa kuogopa. Roho ya ujasiri inatawala maisha yangu. Fungua kinywa chako, maana woga ni roho. Maandiko sasa, maana Mungu hakutupa sisi roho ya woga. Hakutupa sisi roho ya woga. Kwa woga ni roho. Haitaondoka Bila wewe kufungua kinywa chako na kuikataa hiyo roho na kuipinga hiyo roho. Asa mpingeni shetani naye atawakimbia. Ipinge hofu nayo itakukimbia. Upinge woga nayo, ipinge roho ya woga nayo itakuachia, nayo itaondoka. Maana huwezi kuishi maisha ya ushindi endapo woga umetawala maisha yako, endapo hofu imetawala maisha yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka ya kwamba wewe hukupokea roho ya woga. Mungu hakukupa wewe roho ya woga, alikupa roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Roho ya woga inatoka kwa shetani, na lengo la shetani kuachilia roho ya woga kwako ni ili kuidhoofisha imani yako. Kataa woga, roho ya woga kwa jina la Yesu. Ipinge roho ya woga kwa jina la Yesu. Ung'oe kabisa roho ya woga kwa jina la Yesu, na kukiri kwamba mimi ni jasiri kama simba, kama ilivyoandikwa kwenye Methali 28:1 ya kwamba wenye haki ni wajasiri kama simba. Na wewe ni jukumu lako kufungua kinywa chako na kukiri ya kwamba mimi ni jasiri kama simba, mimi ni jasiri kama simba. Roho ya woga haina nafasi, haitatawala maisha yangu. Ninaikataa, ninaipinga roho ya woga katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Kumbuka ya kwamba roho ya woga inatoka kwa shetani, ni kuipinga kwa jina la Yesu. Maana roho ya woga ikitawala maisha yako, hautaweza kuishi maisha ya ushindi. Na Mungu anataka tuishi tuwe majasiri. Anasema kwamba hata tunapoingia na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, kwa ujasiri. Hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kutenda kwenye maisha yetu endapo tumetawaliwa na roho ya woga. Lakini tukiwa ni majasiri katika Mungu, tukiwa ni majasiri katika Mungu, kila tutakaloliomba tutapokea majibu yetu. Roho ya uweza, roho ya ushujaa na itawale maisha yako. Roho ya ujasiri na itawale maisha yako. Roho ya kujiamini na itawale maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.